Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Hizi zinaweza zikawa zisiwe taarifa nzuri zaidi kwa mashabiki wa Young Africans, lakini pia kwa wadau mbalimbali wa soka, ambazo taarifa hizi kidogo ni za kusikitisha, hasa kwa watu ambao wamezoea labda kumuona mzee wa kiwajaza akifanya yake kwenye uwanja labda wote ule, iwe jijini Dar es Salaam au viwanja vya mikoani, kwenye ligi kuu soka Tanzania bara au kwenye kombe la shirikisho la Azam. Sasa taarifa kutoka Young Africans zinaeleza kuwa mshambuliaji Heritier Makambo atakuwa nje ya uwanja kwa kipindi cha wiki 6 baada ya kugundulika kuwa amevunjika mfupa mdogo wa kifundo cha mguu. Daktari wa Young Africans Moses Etutu alisema kuwa vipimo vimeonyesha kwamba Makambo amepata jeraha hilo na itamchukua takriban wiki 6 kuwa nje ya uwanja ili kuweza kujiuguza vizuri. Moses Etutu anasema kuwa alikuwa akilalamika sana kuwa anasikia maumivu makali akicheza, ikatulazimu kumfanyia vipimo na ikagundulika kuwa amevunjika mfupa mdogo kwenye kifundo chake cha mguu. Baada ya kugundua hilo, tumemwanzishia ratiba na matibabu ambayo inaweza kumchukua hadi wiki 6 kuwa nje ya uwanja na akijiuguza jeraha lake. Huyo ni Moses Etutu, daktari wa Young Africans, ambapo amesema kuwa Heritier Makambo kuna wakati alikuwa akicheza mpira, anasema kuwa anasikia kama mguu unauma, mguu unavuta, hivyo wakaamua kumfanyia vipimo, na baada ya kumfanyia vipimo wakakuta kwamba Heritier Makambo amepata tatizo la kuvunjika mfupa mdogo wa kifundo cha mguu, hivyo atakuwa nje ya uwanja kwa muda wa wiki 6. Ikumbukwe Heritier Makambo ni kama vile amekuwa hana namba ya kudumu kwenye kikosi cha Young Africans kwa sasa, kwa sababu hata dakika ambazo amecheza msimu huu hazizidi hata dakika 90 au 80. Ni dakika chache sana amepewa kucheza uwanjani kutokana labda na kiwango ambacho anacho Fiston Mayele, lakini pia amepata changamoto mpya ya Clement Mzize ambaye pia ni striker mdogo ambaye amekuja kwa kasi sana kwenye kikosi cha Young Africans, hivyo inakuwa ni ngumu kwa Heritier Makambo kupata nafasi ya kudumu muda wote. Lakini pia ukizingatia mara nyingi Nasreddine Nabi amekuwa akitumia single striker, yani amekuwa akimtumia Mayele peke yake mbele, tofauti na kucheza labda akiwa anataka kucheza na double striker kama kwenye mchezo dhidi ya Kagera Sugar ambapo alicheza na double striker, hivyo akamtumia Mzize na Fiston Mayele. Lakini kwenye ile michezo mingi ambayo ya ligi kuu soka Tanzania bara, Nabi amekuwa akimtumia single striker ambapo amekuwa akimtumia Fiston Kalala Mayele ambaye amekuwa na mwendelezo mzuri zaidi kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, hali ambayo imefanya kuwa mzee wa kuwajaza Heritier Makambo kukosa nafasi ya kudumu kwenye kikosi cha Young Africans. Lakini hizo ndo taarifa ambazo zimetufikia hivi sasa, na ni taarifa ambazo kidogo si nzuri kwa mashabiki wa Young Africans. Watamkosa mzee wa kuwajaza kwenye uwanja kwa muda wa wiki 6. Kazi ya Choice Sport ni kusogezea zile habari zote za uhakika. Usisahau kusubscribe na kutana on post notification. Lakini pia unaweza kutufuata kwenye mitandao yetu ya kijamii, Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Tunatumia Choice Sports TV. Till next time, bye bye.
Car Light Solutions. Ndiyo, tunatengeneza lenzi za taa mbalimbali za magari. Taa kuvunjika ikiingia ukungu, tunaitengeneza lenzi mbadala na kuirudisha kwenye hali ya upya kabisa. Pia tunatoa lenzi iliyochakavu au vipande vilivyosalia baada ya kuvunjika na kuitengeneza lenzi mbadala, kisha tunaivesha kwenye taa husika na taa inarudi kuwa mpya kabisa, wala haipauki tena. Tunapatikana Tabata Sanane mkabala na kituo kidogo cha polisi Segerea. Kwa mawasiliano zaidi wasiliana nasi kwa simu namba 0714 991 371 au WhatsApp namba +447 578 682 814.